Rwanirira icyo Imana yakuvuze.
Pigania kitu Mungu alichosema juu yako.
Rwanirira icyo Imana yaguhaye.
Pigania Mungu alichokupatia.
Rwanirira icyo kintu.
Pigania kitu hicho.
Mu izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ducometse tugiye gusenga.
Tukichomeka kwenye maombi, Yani toa mambo ya ukawaida.
Vanamo ubusivili. Satani nta mpuhwe agufitiye.
Shetani hana huruma na wewe.
Rwana.
Pigana.
Umusaza wa 85 ajya imbere ya Yosuwa, aramubwira ngo uzi ibyo Imana we yamvuze?
Na pia mzee wa 85 akaenda mbele mbele ya Joshua, Akasema, najua kitu Mungu alisema juu ya maisha yangu.
Kuba nshaje sibivuga ngo nariyakiriye.
Ikiwa nimezeheka Haimaanishi kwamba nimejipokea mwenyewe.
Isaha irageze.
Saa imefika.
Nakira icyo Imana yamvuze.
Nipokee kitu Mungu alisema juu yangu.
Haleluya.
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 Isaha irageze.
Saa imefika.
Muri uyu mwaka wa 26 wakira icyo Imana yakuvuze.
Katika huyu mwaka wa mwaka wa 2026 Upokee kitu Mungu alisema juu ya maisha yako.
Satani abishaka atabishaka, ararekura ibintu byawe.
Shetani atake asitake, Ataachilia mambo yako.
Hari umurokore watera haleluya?
Kuna Mkristo apiga haleluya?
N'icyo Imana yakuvuzeho?
Ni kitu gani Mungu alisema juu ya maisha yako?
Umbarize ngo n'icyo Imana
Uliza jirani yako, ni kitu gani Mungu alisema juu yako?
Umbarize n'icyo Imana yakuvuze.
Uliza jirani yako, ni kitu gani Mungu alisema juu yako?
Tugiye kukirwanirira.
Tunaenda kukipigania.
Yakubwiye ko abana bawe bahaye ubwenge.
Alikwambia wanao amewapa akili.
Tugiye kuwuhamagara.
Tunaenda kuita akili kidogo.
Ngo basinziriye, umwanzi araza, aravanga, arabivanga.
Waliposinzia, adui akaja na akachanganya mambo, Akavichanganya.
Basinziriye, arabivanga, aremamo urukungu.
Waliposinzia, adui akavichanganya, Yaani akaumba magugu.
Bijya bibaho.
Tayari vinapenda kufanyika kwamba usinzie,
Ushobora gusinzira, Satani akavanga ibintu.
Shetani achanganye vitu.
Byigeze bibaho.
Vishawahi kufanyika.
Umugore arasinzira, bamuguranira umwana.
Mwanamke akasinzia, Wakambadilishana mtoto wake.
Bijya bibaho.
Na inapenda kufanyika.
Mu bitotsi hakaba ikintu.
Katika usingizi ifanyike kitu, lakini kama unaona na ukute kwamba ni tofauti na yale ambayo uliambiwa, saa imefika pia uangalie.
Ariko niba uri kureba, ugasanga bitandukanye n'ibyo wabwiwe, isaha irageze nturebe. Dutere haleluya baje hano.
Piga haleluya aliyokuja hapa.
Abantu bari mu rusengero mutere haleluya.
Watu wenye kanisa, piga haleluya.
Niba ubwenge Imana yavuze mu bana bawe atari bwo ureba, byange.
Ikiwa akili Mungu aliyosema katika watoto wako ambaye sio akili unayoiona, Kataa.
Ndavuze ngo byange.
Ninasema kataa.
Kari agakobwa bita Yowera.
Yule msichana aitwaye Yowera,
Nigeze kuba ndi kubwiriza muri Kenya.
Nishawahi kuwa nikihubiri Kenya,
Banyohereza amanota ngo kabonye
wakanitumia harama ambazo wamepata shuleni Katika hesabu.
mu mibare. Banyohereza ngo ni 34.
Wapata ni 34.
Mbwira madamu wagize ngo niwe wayamuha.
Mama mchungaji nikampigia, nikazania kwamba yeye ndio amempatia hizo alama shuleni.
Namubwiye ngo ntabwo yaba ari uwanjye.
Nikamwambia mtoto hawezi kuwa wangu.
Oya.
Hapana, huyo si mtoto wangu apate hizo alama shuleni.
Uwo si yaba ari uwo wa 34.
Huyo za alama 38, hapana.
Nkigera mu rugo, gafite ukuntu kaza kunsuhuza.
Nilipofika nyumbani, Yani ana namna ya kuja kunisalimia ama kunikumbatia akiwa angani.
Akinsuhuza nafashe ku mutwe.
Aliponisalimia niligusa kwenye kichwa chake.
Ndabanga ibyo bagushyizemo
Nikasema aliyosema ndani yako, aliyosema ndani yako nimeyatoa katika jina la Yesu.
Si ukubeshya.
Sio kudanganya.
Muri icyo gihembwe,
Katika awamu hiyo,
intro ibyo bita ama assignment bya bindi ama test, midterm, yabonye 34.
vitu za assignment na vitu za test, midterm pia Amepata, alikuwa amepata alama 34.
Ikizami Yarujuje 100
Mtihani amekamilisha 100%.
Nimubyakira karababaho.
Mkiyapokea atafanyika kwenu.
Ndi kuvuga mu kindi gihembwe.
Sitasema kwenye wakati mwingine.
Oya, narabyanze uwo mwanya.
Nilikataa kwa wakati huo, Nikisema walikudanganya.
Ndavuga ngo barakubeshya. Byakwinjiyemo ndabigusohora.
Vilivyokuingia na vitoa ndani yako katika jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu. Niba hari ibintu ureba ukabona bidasobanutse, uyu mwaka ni wowe.
Ikawa kunavyo vitu sasa uone kwamba vieleweki, huyu mwaka ni wewe navyo.
Uraba ureba urabisoma.
Utakuwa ukiangalia vitoa nje katika jina la Yesu.
Izina rya Yesu. Tera haleluya.
Piga haleluya.
Ibi bababeshyera ngo murasenga,
Haya wanaogopea kwamba mnaomba, hamjaomba bado.
Ntabwo amasengesho abereyeho kuyavuga.
Maombi hayapo ili kuyaongea.
Amasengesho abereyeho gukora.
Maombi yapo ili atende kazi.
Isaha irageze ngo mwe niyo mwaba mwacecetse, bimenyekane ko wasenze.
Saa imefika nyinyi mkiwa mmenyamaza, Ijulikane kwamba umeomba.
Ntabwo tuza guterana twebwe.
Hatukuji kupiga burudani hapa.
Ngo ntabwo twaje guterana, twaje gusenga.
Hatujakuja kupiga burudani, tumekuja kuomba.
Twaje gusenga.
Hatujakuja kutembea, tumekuja kuomba.
Sinashaka iteraniro ritasenze ngewe.
Sihitaji ibada ambayo haijaomba.
Kiri ibintu uba warebye uvuga ngo si ibyanjye.
Kuwa na mambo umeyachunguza useme haya sio yangu.
Bakuvunjiye vuga ngo si ibyanjye.
Yale ya chenchi useme sio ya kwangu haya.
Ntabwo ukwiye kuba igitutsi.
Haufai kuwa matukano wewe.
Isaha iragera.
Saa inafika.
Umwami w'Abakishi aravuga ngo ndavanamo Abisiraheli ijisho ry'iburyo,
Mfalme wa Kishi akasema, nitawachomoa Wanaisraeli jicho la kulia, Liwe matukano Katika jina la Yesu.
ngo bibe igitutsi. Mu izina rya Yesu. Ikintu kiri iwawe ari igitutsi.
Kitu kiko kwako na ni matukano.
Vuga ngo ngiye kugisohora.
Sema naenda kukitoa nje.
Subiramo iri jambo, ngiye kugisohora.
Sema nakitoa nje.
Vuga ngo ngiye kugisohora.
Ninaenda kukitoa nje.
Usanze hari intebe z'igitutsi. Ndababaza, hari intebe ufite iwawe z'igitutsi?
Kuna viti nyumbani kwako za matukano.
Mu izina rya Yesu zisohoke.
Katika jina la Yesu Kristo zitoke nje.
Okay, ubu matora uryamaho ni igitutsi.
Kama godoro nalalia ni matukano.
Mu izina rya Yesu isohoke.
Katika jina la Yesu itoke nje.
Vuga ngo isohoke.
Nasema godoro yako itoke nje.
Ndavuga ngo isohoke njyewe.
Itoke mimi nasema.
Abana ku ishuri wabaye igitutsi.
Watoto shuleni mwako imekuwa matukano.
Mu izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Cyane haleluya.
Kwa sauti haleluya.
Cyane haleluya.
Kwa sauti haleluya.
Cyane haleluya.
Kwa sauti haleluya.
Reka mbasasire inzobe.
Acha niwaweke wazi.
Njye nari mfite n'akabazo kanjye.
Mimi nilikuwa na swali langu ama tatizo langu.
Ejo ndi gutembera tembera.
Jana nikizunguka zunguka zangu.
Ntangira kudisikasingana n'Imana.
Nikaanza kudiscuss pamoja na Mungu.
Hari abo madamu we yari yaryamye.
Mama mchungaji alikuwa amesinzia.
Saa 6 ziri kubura iminota nka mirongo 30, oya, 20 Nahise mbona message imvanaho urwo rugo Wapi?
Saa 6 zikiwa zinakosa kama dakika dakika kama 20 na kitu. Tayari nikapata ujumbe ambaye inanitolea Uchafu kama huo.
Bwira umuntu mwicaranye ngo wapi wapi.
Ambia jirani yako hapana kweli.
Ni gute, ni gute uryama?
Ni vipi uko mahali hapo tu?
Uryama aho ngaho.
Kwa nini unalala tu mahali hapo?
Umuntu agufateho ijambo.
Na mtu anakamata neno juu yako.
Mubwire ngo apana.
Mwambie hapana.
Icyo kintu cyaba igitutsi.
Hicho kitu imekuwa ni matukano.
Kibaza ngo gusenga iyihe?
Yaani kinakuuliza naomba Mungu aina gani?
Amasengesho sabereyeho kuyavuga.
Maombi hayapo kuyaongea.
Mubwire ngo nayo gukora sayo kuvuga.
Ambia jirani yako maombi ni ya kutenda sio ya kuzungumza.
Amasengesho si impano.
Ambia maombi sio karama.
Amasengesho ni intwaro.
Maombi ni silaha.
Nubwo watangira utarabimenyera.
Hata ukianza bila kuzoea.
Bwira umuntu mwicaranye umubwire ngo nzakwanduza gusenga.
Ambia jirani yako nitakuambukiza kuomba.
Nzakwanduza ndabizi.
Ambia jirani nitakuambukiza najua.
Mubwire ngo nzakwanduza.
Nitakuambukiza kuomba.
Mubwire ngo nzakwanduza gusenga.
Mwambie nitakuambukiza kuomba.
Haleluya.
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 Mbere yuko nsoma ijambo ry'umugisha,
Kabla nitamke ama nisome neno la baraka, kama mlivyo kawaida,
nk'uko musanzwe mubizi, ndashaka ngo tusengeho gake.
Nahitaji tuombe kidogo.
Yo kuvuga ngo kare mwasenze, ntimukabihage.
Mambo ya kusema mbeleni mmeomba, Msichoke, Msichoke kuomba, hamkuji kukusanyika, mnakuja kuomba.
Muza guterana, muza gusenga. Ugerageze uvugishe akanwa kawe.
Jaribu usemeshe kutumia kinywa chako, ukamwambie Mungu, ulinipa watoto, ninakushukuru,
Ubwire Imana, wampaye abana, ndabigushimiye, ariko aba bana wampaye, utanga ubwenge ndabizi.
lakini watoto ulionipatia, Unatoa maarifa na akili, najua.
Nyuma yo kugushimira, ahamagaza ubwenge, injiramo mu izina rya Yesu.
Baada ya kukushukuru, ninaita akili, Ingia kwenye watoto kwa jina la Yesu.
Utarababona, wiceceka.
Yaani kabla uone, Usinyamaze.
Ujye uvuga, wivuga ngo narabiyibwiye.
Usiseme nilimwambia Mungu.
Yemwe abibutse Uwiteka, ntimugahweme.
Enyi mkumbushao Bwana, Msichoke kumkumbusha.
Luka 18:6.
Luka 18:6.
Umugore w'umupfakazi akajya akomangira bosi, akamwihorera, Ngo ageze aravuga ngo nubwo ntubaha Imana, nkaba ntita ku bantu, kubera uyu mugore
Mwanamke ambaye ni mjane na alikuwa anabishia bosi na anamnyamazia. Alipofika mahali akamwambia, hata kama simheshimu Mungu na pia sijali kwenye watu, kwa sababu ya huyu mwanamke amenisumbua, Nitatatua shida yake.
ikibazo cye. Yesu ubwe, umva ijambo yivugiye, uribwira ko So wo mu ijuru azabura kurengera intore zimutakira ku manywa na nijoro?
Yesu peke yake, neno aliyotamka, unajiambia baba yako wa mbinguni atakosa kuokoa watu wake ambao Wanamlilia mchana na usiku?
Utarabibona, bwira umuntu mwicaranye ngo ntugasaze, ntuzasaze, ntuzapfe utabonye icyo Imana yavuze.
Na kabla uvione, ambia jirani yako usinyamaze, yani usizeheke kabla hujaviona, usikufe Bila kuona Mungu alichokisema.
Senga mpaka kibonetse.
Omba mpaka kipatikane.
Ndavuga ngo senga mpaka kibonetse.
Ninasema omba mpaka kipatikane.
Utarakibona wiceceka.
Bila kukiona usinyamaze.
Utaha ku cyumweru, tuvuga ngo tuje gusenga, bagira ngo waje mu isuku.
Enda nyumbani katika wiki, tukisema tutakuja kuomba, Wazanie kwamba kuja kwenye usafi.
Uzinduke kare, utunganye abana, ugira ngo ndaje.
Amka mapema, safisha watoto, Tayarisha watoto, useme nakuja.
Wumva uje gusenga, wumva utaje guterana, uvuge ngo Ngo watubuze.
Yani uhisi unakuja kuomba nani bila kuja kukusanyika. Usiseme umetukosa, haujatukosa, Sio sisi tumekuja kutafuta.
Ntabwo watubuze, twe waje gushaka. Wabonye Imana.
Umemuona Mungu kuingia tu hapa, Chukulia hapo kama nyimbo ya 100, Uanze kufanya, Utaachilia.
Ukinjira aha, fatiraho nk'indirimbo y'100. Anapetotatsakaya. Urarekura. Sata urandekurira abana.
Shetani anaachia watoto wangu.
Iki cyumweru wihaye ijambo.
Hii wiki umekuwa mtawala kwenye neno, kwenye ndoa yangu.
Uyirondorera uburyo yisumbukuruje.
Yaani umweleze namna amethubutu, umwambie hivyo sasa, toka nje, toka watoto wangu, achia mume wangu, Achia pesa zangu.
Uyibwire ngo rero, sohoka, mvira mu bana, ndekurira umugabo, ndekurira amafaranga. Aho njya gucuruza ukagira nagiye gutarama.
Kuna watu wanaenda kufanya biashara Tanzania kwamba wanaenda kufanya kipindi.
Rekura. Rekura.
Achilia.
Uhamagara abakiriya.
Uite customer.
Uhamagare buri kimwe. Nurangiza uvuge ngo wow.
Uite wateja useme wow.
Nuhura n'umuntu arakubaza ngo uvuye he?
Ukikutana na mtu atakuuliza umetoka wapi?
Umubwira ngo mvuye gusenga.
Mwambie natoka kuomba.
Aho ntabwo uri bube wabeshye.
Hapo utakuwa umefanya uongo.
Uvuye he?
Ni kweli umetoka wapi?
Uvuye gusenga.
Kuomba. Umetoka kuomba.
Mu izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hari abantu bazi ko mwaje gusenga.
Kuna watu wanajua umekuja kuomba.
None mbariza umuntu mwicaranye ngo iyo usenga ishobora byose.
Yule unayemuomba anaweza yote.
Nagusubize yego na hoya.
Ulize jirani yako, unayemuomba anaweza yote.
Iyo usenga ishobora byose. Icyo rero bakomeje batubwira ni ukugira ibintu urwanirira mu izina rya Yesu.
Kile wameendelea kutuambia ni kuwa na mambo ya kuyapigania katika jina la Yesu.
Ibyo mushaka mubihabwe
Yale mnayoyatamani mupewe kwa jina la Yesu.
Data, mu izina rya Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Turasenza iri teraniro.
Tunaomba katika ibada hii.
Hari ibintu tudashaka.
Kuna vitu hatuhitaji.
Hari ubuzima tudashaka.
Kuna maisha hatutaki.
Hari imibereho itari iyacu.
Kuna maisha ambayo sio yetu.
Waravuze ngo turi umutwe, ntabwo turi umurizo.
Ulisema kwamba sisi ni kichwa, Sio mkia.
Ariko siko byari biri.
Lakini si ndivyo ilivyokuwa.
Tutarahinduka umutwe mu miryango yacu, abatarijejwe n'ijambo bagomba kutubonaho imirimo mu izina rya Yesu.
Kabla ligeuke kichwa kwenye familia zetu, wala hakuamrishwa kwenye neno wanafaa kuona kazi na matendo juu yetu Katika jina la Yesu.
Imirimo yawe nitugaragareho.
Yaani nyimbo yako ionekane kwetu.
Imirimo yawe nitugaragareho.
Kazi zako zionekane kwetu.
Imirimo yawe nitugaragareho.
Kazi zako zionekane kwetu.
Imirimo yawe nitugaragareho.
Kazi zako ionekane kwetu.
Imirimo yawe nitugaragareho.
Kazi yako ionekane kwetu.
Hari abakobwa bagushaka.
Kuna wasichana wanakuhitaji.
Hari ababyeyi bagushaka.
Kuna kina mama wanakuhitaji.
Hari abamama bagushaka.
Kuna kina baba wanakuhitaji.
Hari abana bato bagushaka.
Kuna watoto wadogo wanakuhitaji.
Bamenye imbaraga zawe.
Tumejua nguvu zako.
Tuba twaje gusenga.
Tunakuwa tumekuja kuomba.
Twaje gusenga.
Tumekuja kuomba.
Kandi iyo dusenga ishobora byose.
Yule tunayemuomba Mungu mweza yote.
Nta rindi shyanga rifite Imana rifite imbaraga.
Hakuna taifa lingine ambaye lina Mungu Ambaye ni nguvu.
Imana twizeye. Uri umunyembaraga.
Wewe ni mwenye nguvu.
Uri umunyembaraga.
Wewe ni mwenye nguvu.
Uri umunyabubasha.
Wewe ni mwenye uwezo.
Urakomeye.
Wewe ni mkuu.
Mu izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Twakiriye umugisha.
Tunapokea Katika jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu. Twakiriye umugisha.
Tunaipokea baraka Katika jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu. Twakiriye umugisha.
Tunapokea baraka.
Dukomere Kristo amashyi.
Pigia Kristo makofi.
Twakire ijambo ry'Imana.
Pokea neno la Mungu.
Ariza hagati ya Bibiliya. Tugihagaze, tugihagaze.
Tukiwa tumesimama bado.
Tugihagaze, tugihagaze.
Tukiwa tumesimama.
Kubara 6.
Kitabu
Kubara 6 nk'uko bisanzwe.
Cha Hesabu.
Kubara 6.
Kitabu cha Hesabu sura ya 6.
Kubara 6:24.
Hesabu 6:24.
Tubwiye ngo Uwiteka aguhe umugisha akurinde.
Biblia imetuambia Bwana akubariki na kukulinda.
Ko ntawe uvuze ngo amina Ndavuze ngo Uwiteka aguhe umugisha akurinde.
Mbona hakuna kusema amena? Bwana akubariki na kukulinda.
Uwiteka akumurikishirize mu maso he.
Mungu akuangazie nuru ya uso wake Na akufariji.
Akugirire neza. Ndavuze ngo Uwiteka akumurikishirize mu maso he.
Mungu akuangazie nuru ya uso wake na akutende wema.
Akugirire neza. Uwiteka akurebe neza.
Bwana akuinulie uso wake vyema.
Uwiteka akurebe neza.
Bwana akakutazame vyema Na pia akupe amani.
Aguha amahoro. Ndasubiramo nsoza.
Narudia tena nikimaliza.
Ijambo riratubwiye ngo Uwiteka aguhe umugisha akurinde.
Neno limetuambia Bwana akubarikie akulinde.
Uwiteka akumurikishirize mu maso he.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake Pia akutende wema.
Akugirire neza. Uwiteka akurebe neza.
Bwana akupe uso wake Na akupe amani.
Aguhe amahoro. Va munsi uko 27 havuga.
Na chini 27 inasema nini?
Biratubwira ngo uko abariko bashyira izina ryanjye ku Bisiraheli,
Biblia imetuambia kwamba hivyo iwe ndivyo waliwekavyo jina langu juu ya Israeli,
nanjye nzabaha umugisha.
Nami nitawapa baraka.
Ibyo twakoraga, twashyiraga izina ryayo, dushyize izina ryayo hejuru y'ubuzima bwawe.
Yale ya kuyafanya yote, tulikuwa tukiweka jina la Bwana, tunaweka jina lake juu ya maisha yetu.
Iki cyumweru dushyize izina ryayo hejuru y'ubuzima Iguha umugisha rero.
Hii wiki tunaweka jina la Bwana juu ya maisha yako, Akupe baraka sasa.
Ndavuga ngo dushyize izina ryayo hejuru y'ubuzima Uri kugenda, iryo zina rikugenda.
Tunasema tunapeana jina lake, tunaweka jina lake juu ya maisha yako. Ukiwa unatembea, Hilo jina litembee juu yako.
Uri kugenda, iryo zina rikugenda.
Ukiwa unatembea, Hilo jina litembee juu yako.
Izi nzira zose ukoresheje, ukoresheje zikomeho, Dushyize izina ryayo hejuru yawe, hejuru y'abana bawe, hejuru ya bizinesi, hejuru y'ibyo ukora, hejuru y'ubuzima bwawe.
Hizi njia zote kama zilivyo, kama zilivyo sita, ziweze kudumu kwako. Jina lake umeweka jina lako juu yako, juu ya watoto wako, juu ya biashara zako, juu ya mambo yanayoyafanya, juu ya maisha yako.
Izina ryayo rikugendeho mu izina rya Yesu.
Jina lake Yesu litembee juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Tuvuge twese Amen.
Tuseme sote Amen.
Ubuntu bw'Umwami Wacu Yesu Kristo.
Neema ya mfalme wetu Yesu Kristo.
Kubera ko gufashwa na Mwuka Wera.
Utakatifu usaidika na Roho Mtakatifu.
Bibane namwe mwese.
Iwe pamoja nasi sote.
Mu izina rya Yesu.
Ni katika jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Yesu abahe umugisha.
Yesu awabariki.